Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى شرف الهوادر والبوادي
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
زينة النوادي حب معادي واحفظ الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وخذ لحنا على كل شفاء واعتزعرته عستورة يترقاها عروة عمروة. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijara, je, nisikujulisheni biashara, tunjikum min adhabin alim, itakayokuokoeni na adhabu kali. Biashara hiyo ni ipi? Tu'minuna billahi wa rasuli, ni kumwamini Allah na mtume wake.
Sallallahu
Watujahiduna fi sabilillah, na kufanya juhudi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Biashara ya baina ya mja na mja mwenzake ni biashara ya mja na Mola wake ambaye ni Allah. Ambayo hiyo biashara ni kumwamini Allah na Mtume Muhammad na kufanya juhudi katika njia ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, kufanya juhudi katika njia ya Allah ni nini maana ya juhudi?
Kufanya jambo lolote la kheri. Sala juhudi, kutoa zaka juhudi, kutoa sadaka juhudi, kuwasaidia maskini juhudi, kuwasaidia mayatima juhudi, kutoa mawaidha juhudi. Hata nyinyi pia mnafanya nini? Juhudi. Make mnasikiliza mambo gani? Mambo ya khaira, ya khairati, mambo ya kheri. Nyie mnasikiliza, mnafanya nini? Juhudi, kwa sababu mnasikiliza kheri. Leo utamkuta mtu ndo kwanza anataka habari, anasikiliza mziki tu. Alafu mtu akisikiliza mziki, watu wa sasa hivi hapo hapo chap chap kisha hifadhi amekaa kichwani. Ukimuuliza mziki gani ulo mpya ulotoka sasa hivi, atakwambia huu, na atakuimbia, na aliyeimba atakwambia nani.
Allah.
Leo hii ukimwambia jambo la khairati lolote akuelewe, anakuwa na wewe kama mjinga tu.
Inna lillahi.
Ila nyinyi mnasikiliza mambo ya nini? Ya kheri. Kwa hiyo ni juhudi pia na thawabu mnapata. Na kufanya juhudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali. Maana ya kufanya juhudi kwa mali maana yake nini? Maana ya kufanya juhudi kwa mali ni kutoa kile ambacho ulicho nacho kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya Allah. Tena unatoa kile unachokipenda ambacho una uhakika ukitoa roho itakuuma, ila unatakiwa uikandamize nafsi. Maana kuna watu wengine wanatoa 100 tu kwa sababu wanajua 100 haiumizi nafsi. 100 Anatoa 100 bwana, 100 haiumizi nafsi. Ila ukimwambia mtu toa 10,000, kwanza atakutazama mara tatu tatu, tena kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal.
Kwa hiyo unatakiwa utoe kile ambacho unakipenda, yaani nafsi yako iume,
Ya salam. Takbir. Takbir. Mambo hayo bwana.
nafsi yako iwe inauma. Hiyo ya kwanza, kufanya juhudi kwa mali. Kisha kufanya juhudi kwa nafsi, maana yake nini? Hapo hapo ndo kwenye pointi yangu. Ndugu zangu, kuna mtu mmoja anajiita Prophet IPM. Nadhani wengi tunamfahamu, kwa wale ambao wana simu za taji, sio simu vya kiswaswadu hivi. Wengi huenda wakawa wanamfahamu kwa sababu kwenye mitandao kaenea sana. Au manabii au wakina Mwamposa wengi mnamfahamu. Sasa hivi sasa kaja mwingine mpya.
Na alikuwa Muislamu.
Alikuwa ni Muislamu akaritadi, sasa hivi Mkristo, anapiga kwaya tu kuna kanisani. Huwa anapenda sana kusoma aya za Qur'ani kwenye kanisa lake. Huwa anapendaga sana kusoma aya za Qur'ani kwenye Kanisa lake. Sasa siku miongoni mwa masiku alishawahi kuisoma hii aya, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sasa yule bwana, kuna baadhi ya watu wanafahamu, wale wasiosoma wanafahamu kwamba jamaa anasoma Qur'ani sahihi, kumbe jamaa makhariji hurufi zake mbovu. Akisoma Qur'ani utatamani kukimbia. Sasa huyu bwana hii aya alipoisoma akaitafsiri. Sasa akaitafsiri vipi?
Kwamba bwana, ya ayyuhalladhina amanu adulakum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Tokeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, tokeni katika dini ya Mwenyezi Mungu, nendeni huko fi sabilillah mkaipiganie dini. Amwalikum, mali. Kwa kama wamepewa masharti, kama huwezi kwenda kutoa nafsi, toa mali, sapoti dini. Ndo wale Waarabu wako kule wana visima vya mafuta, wanasapoti dini. Amwalikum ndo wale sasa ambao wao wanajitoa nini? Nafsi. Amwalikum, anajitoa nafsi, anavaa kitu, anaingia sehemu huu. Sio jambo dogo hilo, hiyo ni imani iliyopitiliza.
Akaitafsiri kwa kusema maana ya kufanya juhudi kwa mali, ndio maana kuna Waarabu kule wana visima vya mafuta. Sasa wale Waarabu wenye visima vya mafuta ndo wanaendeleza dini kwa mali zao. Akasema kwamba sisi Waislamu tumepewa masharti. Nini?
Masharti.
Nini?
Masharti.
Masharti. Sharti la kwanza, Muislamu akiwa hawezi kujiua, kutoa nafsi. Maki hapa Allah amesema kufanya juhudi katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kufanya juhudi kwa mali na nafsi zenu.
Wa anfusi.
Yeye akasema kwamba Waislamu wamepewa masharti, kama hawawezi kujiua wafanyaje? Akasema watoe sadaka. Kama sadaka una jiue, toa nafsi. Jamani, hivi Waislamu huwaga tunajiuaga? Na ukijiua moja kwa moja finari jahannam. Amin. Ndugu zangu katika imani, ni mtihani mkubwa sana. Huyu bwana, kuna baadhi ya watu wanajua kwamba anasoma Qur'ani vizuri na wanaenda kwenye kanisa lake kwa kufahamu kwamba jamaa anasoma Qur'ani vizuri, kumbe anasoma vibaya na anaitafsiri vibaya. Na akasema maana ya kufanya juhudi, ndio maana Waislamu wanaambiwa toka na Mola wao, tokeni, nendeni, tokeni, tokeni, nendeni mkatoe, mkalingania watu. Ndio katafsiri yeye hapa. Hajasema Allah, hajasema ukhruju. Allah amesema, amesemaje? Kufanya juhudi fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tumekatazwa kuuana. Huyu bwana huyu anaposema ya kwamba sisi tunajiua, uongo, kwamba tunaenda pahala tunajiua. Haya, ukishaenda pahala labda kuna watu wengi, haya ukajiua, umevaa bomu ukajiua. Sasa ukishajiua utakuwa unakufa wewe na wenzako. Ina maana wewe utakuwa umesababisha kifo kwa wenzako.
Na unapata dhambi. Na Allah ametukataza na si katika sifa za waumini. Allah anasema
Endelee. Takbir.
kwa hiyo si katika sifa za waumini. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yazunun.
Alladhi allama
Allah anasemaje? Walladhina, wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, ambao hawamuombi yoyote isipokuwa nani? Na sisi hapa tunamuomba nani? Tunamuomba nani? Tunamuomba nani? Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah ila kwa nini? Ila kwa haki. Sisi tumekatazwa kuuana. Waja wa Allah hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah ila kwa haki. Maana ya kwa haki, mfano mtu una simu yako ya iPhone ya macho matatu, Simu ya iPhone ya macho matatu umenunua bei ghali kweli kweli, umeiweka pale mfukoni pa, lakini mfuko wa kushoto pia una mipesa kibao imejaa. Sasa wewe huna habari, ukapita kanjia ka uchochoro uchochoro, ukakutana na vibaka. Sasa wale vibaka wakawa wanaitaka ile simu yako na zile pesa zako. Sasa wewe watakiwa upambane nao. Ukishindwa kimbia, ukishindwa wape tu, mbia Allah, nampa huyu hapa. Wape bwana, wape, ili wasikuletee usumbufu,
La ilaha illallah.
ili wasikuletee usumbufu, wape tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi Waislamu hatukuruhusiwa kuuana, tuliruhusiwa kufanyaje? Kujihami. Yani unajihami, unamuua mwenza kwa nini? Unajihami, unapambana nao. Ukiona nguvu zimeisha tayari washakuteza nguvu, wape pesa tu na ile simu yako unawapa, unamwachia Allah atakulipa siku ya Kiyama. Yani usiwaue. Kuna shekhe mmoja nishawahi kusema hivi, akaniuliza swali. Sasa shekhe, kama asiwaue akishapambana nao sitakuwa mtihani shekhe? Akisema yani, nikamwambia yani maana yake ukipambana naye unampunguza zile nguvu. Ukishamteza nguvu wewe unakimbia, unamwacha akiwa hai. Usimuue. Na Mtume hajafundisha kuuana. Mtume alikuwa haui watu. Mtume, nikupeni kisa kimoja. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa katika msikiti wake Masjid Nabawi, msikiti wa Madina. Mtume baada ya kusali alikuwa anafanya tasbihi akimsabihi Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, na tasbihi nyingine, ili alikuwa anamsabihi Allah. Nani? Mtume Muhammad alikuwa anamsabihi Allah. Nipe mfuko shekh.
Endelee.
Alikuwa anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mara akawaona watu ambao ni maswahaba zake wamemkamata mtu hawamjui ni nani. Mtume Mtume alikuwa anamjua, ila wale masahaba walikuwa hawamjui. Yule mtu alikuwa wanamburuza, wakamburuza mpaka kwa Mtume. Mtume akawauliza masahaba zake, enyi masahaba zangu, atadruna man aghadhtum?
Allahu akbar.
Hivi nyinyi masahaba zangu mnamfahamu ni nani huyu mliyemkamata mnayemburuza huu, mnamjua? Wakasema hapana, si hatumjui, si tunajua ni mtu wa kawaida tu basi. Akawaambia, huyu mliyemkamata, hadha Thumama ibn Uthal sayyidu Banu Hanifa malik min mulukihi.
Takbir.
Huyu mliyemkamata anaitwa Thumama ibn Uthal, ni mfalme wa Banu Hanifa kule ya mama. Huyu mliyemkamata ni mfalme huyu. Huyu mliyemkamata ni mfalme, na ana historia kubwa sana na Mtume. Kwanza alikuwa ampendi Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
na alienda ndani ya mji wa Madina kwa lengo la kumuua Mtume. Ghafla akajikuta yumo mikononi mwa Mtume bila kutarajia. Mtume akawaita maswahaba zake, njoeni, njoeni. Maswahaba akafuata Mtume. Mtume akawaambia, muandalieni chakula, kinywaji, mumpe Thumama. Kama angekuwa adui yako siku hiyo, huwa unasema Mungu kaniletea leo. Hapa hapa. Leo Mungu kaniletea adui yangu yule ananitesaga. Ila Mtume akawaambia maswahaba, leteni chakula mumpe. Maswahaba akamwambia, ya Rasulullah, chakula sasa hivi mapema hatuna. Mtume akawaambia, nendeni nyumbani kwangu, nendeni kwa Aisha, mkamwambia Aisha alete chakula hapa. Chukueni chakula kwa Aisha, leteni hapa. Masahaba akaenda kwa Bi Aisha, wakaenda wakachukua chakula wakapeleka mpaka kwa Thumama. Thumama akachukua kile chakula chenyewe kilikuwa ni nini? Maziwa. Mtume alipokuwa akinywa maziwa alikuwa akisema, Allahumma barik lana fil razaqtana wazidna minhu. Ila alipokuwa akila vyakula vingine alikuwa akisema, Allahumma barik lana fil razaqtana warzuqna fima khaira minhu. Ila maziwa alikuwa akisema wazidna minhu, akimwambia Allah, ya Allah tuongezee, tuzidishie maziwa. Ndugu zangu Waislamu, sasa Thumama akanywa maziwa akashiba. Mtume akamwacha kwanza apumzike kwa ule uchovu wa kuburuzwa. Thumama akapumzika kwanza, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika mambo yake mengine. Baadaye Mtume akarudi akamfuata, Thumama, lete habari, nipe habari, vipi? Akamwambia, ya Muhammad, in taqtul taqtul zada minhu wa in ta'fu ta'fu an karimin wa in kunta turidu al-mala fasal minhu tu'ta ma tasha. Nani huyo? Mtume Thumama anamwambia nani? Mtume Muhammad kwamba ewe Muhammad, ukiniua utakuwa unamuua mtu mwenye damu mikononi mwake. Maana ya mtu mwenye damu mikononi mwake maana yake nini? Yaani ukiniua utakuwa unamuua mtu ambaye aliyewahi kuua katika watu wenu. Thumama akamwambia Mtume kwamba mimi kuna baadhi ya wenzenu nimewaua, kwa hiyo nyinyi mkiniua mimi mtakuwa hamna kosa, kwa sababu mimi mwenyewe ni muuaji.
Mara akasema tena yule Thumama jambo la pili, ya Muhammad, ila wa in ta'fu, ukinisamehe mimi, japokuwa kuna wenzenu nimewaua, ila ukinisamehe Muhammad, utakuwa unamsamehe mtu ambaye ni mkarimu, utakuwa unamsamehe mtu ambaye anayeweza kukulipa ukarimu uliomfanyia. Na kama unataka mali ili uniachie, sema kiwango gani nikupe. Kwa mtu mwenye kupenda mali hapo angemwambia lete, lete pesa hizo, lete pesa. Ila Mtume hakumwambia chochote, akamwambia basi. Siku ya kwanza. Siku ya pili Thumama akaulizwa na Mtume, una habari gani? Mtume akaambiwa na Thumama jambo lile lile. Siku ya pili. Siku ya tatu Mtume akamfuata Thumama, yeye una habari gani? Thumama akamwambia Mtume jambo lile lile. Siku ya tatu Mtume akamwambia basi, je, utashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi Muhammad ni mtume wa Allah? Akasema la, hapana. Akakataa. Alafu angalia ukarimu wa Mtume pale pale. Mtume akawaambia maswahaba, fuqu quyudakum atliqu sarahahum, mfungueni, mfungueni, mwachieni Thumama aondoke zake. Maswahaba wakashangaa, ya Rasulullah, aondoke zake? Huyu jamaa sikasema ameua huyu. Huyu bwana akasema kaua, kuna baadhi ya wenzetu wameua. Ya Rasulullah, tunamwachia kiwepesi wepesi namna hii, mtu kaua. Mtume akawaambia mwachieni, mwachieni Thumama aondoke zake. Thumama akaondoka, akaachiwa, kapiga hatua za kuondoka. Kwanza akatazama nyuma kwanza, maki unaweza ukaachiwa kuondoka, kumbe bado nyuma wanakufuatilia, unaenda wapi? Thumama akaondoka, kaenda kule mbele kulikuwa kuna bwawa la maji, kaenda kaoga. Alipooga Thumama akarudi kwa Mtume. Watu wakamshangaa, Thumama sikaachiwa huyu, anarudi vipi sasa? Akarudi mpaka kwa Mtume, akaenda akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Thumama akasilimu. Kitu gani kilichomfanya Thumama aslimu? Kitu kilichomfanya Thumama aslimu ni nini? Ukarimu alofanyiwa, kwa sababu alikuwa ni adui wa Mtume. Mtume kama angekuwa anataka kumuua, kama angekuwa ana nia ya kumuua, angemuua, kwa sababu Thumama alikuwa katika umiliki wa Thumama alikuwa anatakiwa, Thumama alikuwa yani pale hana chochote pale. Mtume alikuwa na uwezo wa kumuua, ila Mtume hakufanyaje? Hakumuua. Kikubwa zaidi akamfanyia nini? Ikram. Inshallah ndugu zangu, nitaishia hapa kwa kusema wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah. Takbir. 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 Jamani, raha sio raha. Wallahi kijana amefanya majambo makubwa. Utakaa na mzee hapo. Au kae na mzee hapo. Ni ibada nzuri sana. Wallahi na matumaini makubwa tumepata faida. Semeni alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Wallahi huyu kijana mimi huwa nampenda sana. Na leo nimemwandalia zawadi nyingi sana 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 sana. Lile begi lako lilokuja nalo Litaondoka na zawadi nyingi sana. Sawa? Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu na wao waje kuwa kama hawa.
Amin ya rabbal alamin.
Wewe unajisikiaje? Labda mchawi Sheikh. Mchawi hapo sawa. Lakini kwa maneno haya wallahi wa billahi, kama tunasimamishana mmoja mmoja, wallahi sijui kama yupo hapa.